Ulisi wa Mungu wa Baba. Sasa Mungu sema amen. Ulisi wa wana Mungu. Wana Mungu ni warisi wa Mungu, wanaorisi vile vyote vilivyo vya Mungu na kuwa vyao. Yaani vilivyo vya Mungu vinakuwa vya wana wa Mungu, si kwa sababu wana wa Mungu wamevitafuta au wamevitengeneza, ila ni kwa sababu wao ni wana wa Mungu na warisi wa Mungu. Nikimfikiria Mungu ukuu wake na uweza wake alionao, hata nikishangaa naona ushangao wangu haufiki mahala, hata nikijiuliza maswali yangu hayafiki mahala vinavyoonekana, ninamshangaa mno. Alafu eti na vilivyo vyake eti viko chini ya hili. Jambo linanifanya nione kuitwa mwana wa Mungu si kitu cha kawaida, ni zaidi ya kuwa rais wa Marekani kuitwa mwana, kwa maana dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, nchi na wote wakao ndani yake. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, na wewe ndiye mtoto wake. Na imeandikwa, kama sisi ni watoto wa Mungu, basi tu warisi wa Mungu. Tunarisi nini? Dunia na vyote vijazavyo, wakiwemo watu na vitu. Nini? Dhahabu na fedha, vyote tunavirisi. Kwa hiyo moja ya sifa ya mwana ni kurisi vya baba.
Amen.
Nilimshangaa anaongea anasema mlisi anatakiwa awe mjukuu, mlisi awe mjukuu. Sema du, akatafuta na andiko, ndio andiko lilo la kumpoteza. Maandiko yanaweza kukupoteza na hasa usiposoma kufahamu. Biblia inahitaji neema ya Roho Mtakatifu. Usipokuwa na neema itakupoteza. Mlisi haiwezekani awe ni mjukuu. Sawa sawa, tuko pamoja. Wewe unaweza ukalisi vya babu, sawa, ila haujalisi vya babu kwa kulisiwa na babu. Kwa